Tafadhali, ili uweze kupata update zetu za kila saa, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii na kisha gusa alama ya kengele, na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wa Mautundu Online na hautopitwa na habari zetu za ukweli na uhakika zinazotrendi katika mitandao ya kijamii na mataifa mbalimbali. Baada ya msanii Diamond Platnumz kuachilia picha zake na mke wake ambaye ni mwanadada Zuchu, na picha hizi aliweza kuzipost katika ukurasa wake wa Instagram akiwa anaashiria kwamba mapenzi yao kwa sasa hivi ni bam bam au ni moto moto. Na baadaye msanii Alikiba ambaye ni msanii mwenzake ambaye anamiliki record label yake mwenyewe aliweza kuona zile picha na kwenda kutag picha ya mwanadada unayoiona katika skrini yako na kumtagi Diamond Platnumz akiwa anamwambia Diamond Platnumz aweze kufunguka na kuacha mambo anayoyafanya katika mitandao ya kijamii kwa sababu amekwisha kuwa mtu mzima na inampasa aweze kuachilia vitu vyote ambavyo vilikwisha kupita. Alikiba aliweza kuandika ujumbe huu baada ya kuposti hiyo picha ya huyo mwanadada na kumwambia kwamba Diamond Platnumz unazingua sana, na nimekwisha kukuambia mara nyingi ili swala la wewe na wanawake tofauti tofauti ambao umekuwa ukiwaposti katika momenti ambazo hazimfurahishi mke wako ni kitendo cha kumhujumu mwanamke wako kihisia. Aliandika hivyo na baadaye kwenda kumtagi Diamond Platnumz hapo chini, na hatimaye kitu hiki kimeweza kuwashtusha watu wengi kwa sababu sakata la Diamond Platnumz pamoja na msanii mwenzake ambaye ni Alikiba limekwisha kuwa zito na hakuna aliyeweza kulitatua au kuwapatanisha wawili hawa waweze kuendelea katika maisha yao ya huko nyuma ya kimuziki, kwa sababu wawili hao walikuwa ni watu ambao walikuwa wakipatana sana na hata walikwisha kutoa baadhi ya ngoma kadhaa ambazo walikwisha kushirikishana na ngoma hizo ziliweza kufanya vizuri, na sasa hivi hawako pamoja ki mahusiano ambao ni mahusiano ya kazi. Diamond Platnumz kama tunavyomjua msanii huyu amekuwa ni mtu ambaye anaposti picha zake na mavideo vixen, na wengine wamekuwa ni wanawake wake wa temporary, na wanawake hawa wamekuwa wakitumia nafasi hii kama fimbo ya kumchapia mke wake ambaye ni mwanadada Zuchu. Mwanadada Zuchu amekuwa ni mtu ambaye anavumilia mambo mengi katika maisha yake ya mahusiano huko nyuma, na hata sasa hivi katika maisha ya ndoa ameweza kuvumilia mambo mengi, kwa sababu mwanadada Zuchu alikwisha kusema huko nyuma kwamba yeye ni mvumilivu na ndio maana ameweza kufikia hata hiyo steji ya ndoa. Na Diamond Platnumz ameweza kuchambwa vikali na msanii mwenzake, na sio Alikiba peke yake, na hata wasanii wengine wameweza kulikalia kooni hili swala la Diamond Platnumz kuposti wanawake tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii ikionekana kama wana mahusiano. Dondosha komenti yako ndani ya comment section na vile vile usisahau kusubscribe.